Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo ni full my story na mke wa Andrew Friendboy. Ya tulipenda kuelewesha tu kuwa tulipenda kuwajuza kuwa hey, Andrew Friendboy ndo vile ametoka kwenda Mambele, na leo mke wa Andrew Friendboy tunapenda tufahamu mengi kupitia mke wa Andrew Friendboy. Shemeji yangu, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Na umepoa sana, tatizo nini?
Sina tatizo, mimi niko poa tu.
Nimesikia sikia unaumwa umwa.
Nasikia tumbo lanisumbua, lakini kwa sasa hivi naona ni afadhali.
Ah, pole sana.
Asante.
Shapoa. Ya, naamini Mungu atasaidia na utaendelea vizuri.
Hamna shida.
Poa, labda tusio na mambo mengi sana kwa maana mashabiki wa Alexander TV wanaelewa kuwa siku hizi mbili tatu mke wa Andrew Friendboy alikuwa nyumbani kwao kule, na sasa hivi tunakuona hata usharudi hapa kwao na Andrew Friendboy, na labda tusiwache mashabiki wa Alexander TV njia panda. Shida ilikuwa ni nini mama mpaka utoke kwenda nyumbani kwenu kule?
Mimi nimeamua kwenda kulingana na fujo yake, matusi alikuwa amenitusi. Nikasikia hasira, nikaamua kwenda nyumbani.
Ya, lakini kwa sasa hivi kila kitu kishakuwa vizuri, Mungu ashisaidia, yale kubebana bebana ile ishaisha.
Kwa sasa hivi amesahau kama ni kusubiria safari, ndio maana amekaa hivyo, amekaa kimya, sijui. Naona ametulia kabisa, hana fujo yoyote tena.
Ana fujo yoyote kweli?
Hamna.
Poa, na tunaelewa kuwa mume wako ametoka kwenda Marekani. Labda tungependa hata mashabiki wa Alexander TV lakini pia hata Mwaga Sombe tuelewe, je, mtaenda pamoja?
Mimi nitabaki kwanza, yeye anatangulia.
Lakini tutegemee baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi mingapi mingapi hapo naenda kumkuta mume wako.
Mungu akitaka tu nitamkuta. Muda sio mwingi tu nitamkuta.
Okay. Ya, na tunaelewa Andrew Friendboy ni mtu ambaye kidogo anafurahisha, ni mtu kidogo ambayo anajua kuishi sana na watu. Na kwa mtu ambaye anajua kuishi na watu, kwa upande wako ni lazima uone ni mtu mzuri kwako, ni mtu wa muhimu kwako, lakini pia hata ni mume wako. Hivi akifika Marekani kitu gani ambacho utammiss?
Nitamisi kulingana na vichekesho. Anavyotoa zake komedi, mara anacheka na watu vizuri. Nitakuwa nimemisi kwa sababu tulikuwa tumekaa sote pamoja tunaongea kama mume wangu.
Ndio.
Hicho nitakuwa nimekimisi sana.
Ya, na siku ambayo mkikutana Marekani Mungu anakusaidia kabisa, mambo yanaenda vizuri. Mungu anakusaidia, unatoka unafika Marekani kule mnakutana na mume wako Andrew Friendboy, ni kitu gani ambacho utamwambia?
Yeye kwangu naona tu ni furaha kwa sababu anachokitaka yeye Mungu anaomba Mungu amsaidie azaliwe mtoto, ndo atakuwa amenimisi sana pamoja na mtoto, atakuwa amenifurahia. Na zawadi zote ananiambia mimi ukizaa akiwa mwanaume wewe mimi nampa zawadi zake. Nikizaa mwanamke naye ananipatia zawadi zangu. Hicho kitu tumepinga tokea huku Afrika mpaka Marekani.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay. Ukizaa mwanamke ni zawadi, ukizaa wa kiume ni zawadi, lakini pia na wewe Mungu akikusaidia ukienda Marekani utaenda unambebea zawadi ya mtoto Andrew Friendboy.
Kama kawaida yake tu mtoto ni lazima nimbebe kwa sababu yeye ndo baba yake.
Nakubali sana.
Ndio hivyo.
Okay. Ya, naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, na wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Tulikuwa tunapiga mastori na mke wa Andrew Friendboy, hatutakuwa na mambo mengi sana. Shemu ni vile tunaona hey, wanasemaga kusadiki kwa tomani kujionea. Mama yangu picheni, kazi ni kwako kuzumu. Ni kama vile labda amekula sana vile tumbo ishasogea Mke wa Andrew Friendboy, naona unyama fulani. Lakini pia siku hiyo mimi nitacheza sana siku hiyo ya wewe kuzaa. Nitacheza sana zaidi ya kucheza yani shemeji yangu. Lakini pia wenzetu wa Nyaturu kwaya wametoa ngoma fulani walimwimbia Dechike. Kwa hiyo kuna kavesi fulani ambako napenda tukacheze kwa kusubiri siku hiyo ambako tazaliwa kimwana shemeji yangu. Tufurahishe mashabiki wa Alexander TV. Itakuwa ni hatari sana. Tunatakiwa tucheze tuonyeshe kweli kweli siku hiyo tunasubiri mtoto kwa makini shemeji yangu. Au basi, si ndio hivyo? Kwa hiyo hapo tutacheza. Unatakiwa uchangamke, ufurahi kama kawaida. Sio hivyo? Ya, picheni, jiseti, mashabiki kaeni makini tuweze kufanya kitu ambacho kitatufurahisha hapa pamoja na mashabiki. Tunapiga style ya tenge tengerere. Hey, Dennis Kifaru pale. Nakubali sana. Ya, shemeji yangu. Ndio hiyo tunatakiwa sasa tusimame kidogo tu, tuchangamshe mtoto ambako tumbona atikisike kidogo shemeji yangu bana. DJ, tupatie kitu bana.
Thank you. Ini zombie
Nakubali sana, nakubali sana, nakubali sana vile tu kwa hey, tunachangamsha, si unajua tena. Tukikutana na mke wa Andrew Friendboy vile tunafanya fanya vitu kidogo ambavyo ndani yake mna chachu. Ya, tunafanya vitu ambavyo ndani yake kidogo mna chachu. Ya, siku zote tunasemaga tu Alexander TV ya Kaisari mwachene Kaisari, ya Alexander TV iachane Alexander TV. Ya, na Mwaga Sombe kwa hapa kwetu ndo alfa na omega. Shemeji yangu, neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki na washabikia ni Mungu awabariki. Na nataka sote tukamsindikize mume wangu kwa usalama.
Hiyo siku ya tatu. Jamani yeye, siku hiyo mke wa Andrew Friendboy amealika watu wote twende tukamsindikize Andrew Friendboy kama kawaida. Ya, umemaliza?
Sina mengi ya kuongea, nimemaliza.
Ya, mimi naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Hurasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe, na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.